Na mhm.
Kwenye upande huo wa kulisiti sasa, wazazi wakiwa wanahangaika mtoto huyo asome shule, aende shule, nikalisiti ndoa. Siwezi kumbuka wanataka nisome, lakini mimi nimefika Dar, nimepata mchumba sasa.
Ndio. Ndio lengo lao kubwa. Umeshakuwa mjanja mjini Dar es Salaam unapambana na kurisiti mitihani, lakini pia kumbuka ulikuwa unakulia kwenye uokovu, ulikuwa bado bado hujayumba huko vizuri.
Yeah. Na huyo jamaa nimemkuta kanisani, kanisani kwa mchungaji Logati Swai, Revival Kinondoni.
Ulikuwa kanisani? Eh. Eh. Ah, Kinondoni pale. Na ulikuwa pia unaonyesha kuna kitu ndani yako cha uimbaji kipindi hicho
Yeah, pale nilikuwa naimba vizuri, nilikuwa naimba kwa sababu nilipofika tu hapa Dar nilikuwa na mambo yangu kama mawili kichwani, na risiti, lakini naimba.
kwenye kwaya. Mm. Mm. Mhm. Unaimba.
Yeah. Kwa hiyo
Ulikuwa kwenye kwaya ulikuwa unaimba kama Bahati
nilikuwa naimba mimi kama mimi.
kipindi hicho?
Yeah.
Na album ulikuwa umeshaanza kutoa? Bado kabisa.
Sijatoa albamu, lakini sikufanya sasa kile ambacho kimenileta Dar es Salaam, kama ambavyo wazazi walikuwa wametegemea na baba zangu wadogo walikuwa wanataka.
Ah, hujatoa, ulikuwa unaimba. Mm, mm. Mm. Mm.
Sasa kilichotokea hapo baada ya kufika hapa ili nilisiti, nikaanza kuimba.
Mm. Mhm.
Naimba kule kwenye kuimba ndo nikapata sponsor kwa kunisaidia ili nirekodi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa kwenye kurekodi, niliporekodi tu albamu yangu Mungu akatenda muujiza ikakubali.
Ikajibu.
Ikajibu.
Ilikuwa inaitwa
Yule jamaa akaniona nikiwa naimba imba pale church hapo Kinondoni.
Mm.
Akanisaidia, akanipa pesa.
Mm.
Yaani kama akajitokeza kama mtu mwenye huruma.
Mm. Ne, kukusaidia.
Mwenye huruma sana.
Na uchungu na huduma yako ulionayo.
Yaani yeye ndo katambua kipaji, kwa hiyo yeye ana huruma sana.
Kata. Mhm.
Sasa nilipofahamika hapo hapo wakajitokeza wachumba sasa.
Mm. Mm. Mhm. Kwa hiyo sponsor yake ilikuwa ni kukusaidia tu.
Yes, sponsor alikuwa na malengo yake ndani ya moyo wake ambao alikuwa tayari ameshamshirikisha yule dada Joyce.
Sio kwamba amesha interest yoyote ana malengo yake. Ehe. Mm. Ah, Joyce.
Joyce yeye tayari alikuwa ana taarifa.
Eh. Ana taarifa hizi.
Kwa kuna wakati nakuta nimetiwa zawadi za nguo, lakini zile zawadi za nguo ukiziangalia, ni nani anajua kipimo changu?
Mm.
Naletewa zawadi ya nguo, mara nini, mara viatu.
Mm. Mm.
Mara nikitoka huko mwenyewe nimebana nywele zangu kikulima, jamaa yule dada ananiambia, twende saluni. Saluni, mimi nakupa ofa, nakupeleka saluni.
Ai.
Kumbe zile hela yule dada akapewa anipeleke saluni.
Eh.
Jamaa yule
Mm.
jamaa sasa ikabidi awe serious.
Akakuletea taarifa.
Ikabidi awe serious. Akaniambia, sikiliza Bahati, mimi siwezi kutengeneza mimi ni yani mimi nahangaika kukutengeneza wewe, alafu watu wengine wanakuja kirahisi. Na mimi kukwambia mimi hakupenda. Nilimwambia Joyce muda mrefu, na Joyce aliniambia umekubali. Nimekubali saa ngapi? Si unajua dada wa mjini anaweza kukwambia huyo mimi na mudu huyu.
Mm, mm, mm. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo mwenzangu ndo kaishaambiwa huyu na mudu.
Mm.
Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine ambao Mungu amenipa neema tena nije niseme nawe, na leo nimekujia nikiwa nimesikitishwa na kisa cha ndugu huyu nayeitwa Bahati Bukuku. Nikiwa napita katika mtandao nikaiona clip inayoeleza historia yake na nikataka kufahamu kwa undani zaidi. Unajua duniani na sisi wengine tukiwa tuko duniani, ukimuona mtu kuna mahali ni kama ameharibu, kuwa ni rahisi kujifunza wapi alipotea, na ukimuona mtu amefanikiwa ni rahisi kujifunza wapi alipatia. Kwa hiyo mimi niliona sio mbaya kama nikatumia video yake kujifunza ni wapi alipotea, na nikatrace maelezo yake vizuri sana, nikajua alipopotea ni wapi. Ni kujie na title hii niseme hapa ndipo mnapopotelea waimbaji, na hata wahubiri wengi. Hapa ndipo mnapopotelea waimbaji na wahubiri wengi mnapokuja kwenye miji kama hii ya Dar es Salaam. Hapa ndipo mnapopotelea waimbaji na wahubiri wengi.
Niwe radhi wale ambao mnaona kwamba mwimbaji huyu bado yuko kwenye charts, ana trend, anatumiwa na Mungu na vinginevyo, lakini maneno yake mwenyewe yanaonyesha kwamba ameharibikiwa, ameumizwa na ana maumivu makubwa ambayo ni vigumu kutibika. Na hata mimi napita kwenye maneno yake yale yale ambayo yanaonyesha ameharibikiwa na ameumizwa. Na hata maelezo yake ukiyasikiliza vizuri utagundua saa ile alivyokuwa anaelekea kuharibikiwa, alikuwa anajua kuwa ataharibikiwa. Alikuwa anafahamu wazi kabisa ya kwamba hapa naenda kuharibikiwa. Niongee hapa ndipo panapowapoteza waimbaji wengi na wahubiri wengi, anapopoteza kipawa kamili cha Mungu alichokiweka ndani ya mtu na kumgeuza yule mtu kumfanya mfanyabiashara au kumfanya raia wa kawaida. Amini au usiamini, Mungu anaweka vipawa ndani ya watu, anaweka karama ndani ya watu. Maandiko yanasema kipawa ni kitu cha thamani, na chenyewe kila kigeukapo kinasababisha huyu mtu apate heshima, abariki watu na namna nyingine zinazofanana na hizo. Lakini hichi kipawa kina uwezo wa kupotezwa kizembe sana. Hichi kitabu kimeandikwa na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Katika moja kati ya mada humu ndani imeandika jinsi pesa ilivyoua vipawa, jinsi pesa ilivyoua wahubiri, waimbaji na waombaji waliokuwa wazuri, katika ukurasa wa 101 sura ya 18. Niliwahi kuyasoma haya maelezo, lakini nilivyosikiliza video ya huyu ndugu nikaona haya maelezo yana ukweli zaidi. Na kwa kuwa hiyo video sio mimi niliyerekodi, aliyerekodi ni yeye mwenyewe akiwa anafanyiwa interview, maelezo hayo ametoa yeye mwenyewe. Katika historia yake kuna vitu vichache nimevinoti. Kwanza, alizaliwa kijijini Rungwe. Alivyotoka kijijini akaja huko Dar es Salaam. Kuna wakati akafeli mtihani wa form 4 akiwa anasoma META, akaja huko Dar es Salaam. Na alipokuja Dar es Salaam lengo lilikuwa ni arudie mitihani, ila wakati yuko mahali fulani kanisani na akawa anaimbaimba hapo kanisani, akajitokeza mtu bwana anaitwa mfadhili, sponsor, ana hela yeye anaweza akafadhili uimbaji. Huyu mtu akampa pesa ili amfadhili akarekodi studio fulani. Sasa kuna maelezo mengine hapo katikati, lakini yeye mwenyewe anasema pale nyumbani walikuwa wanajua huyu binti ameokoka na ni mpole. Mimi nasema sio tu pale nyumbani, hata yeye mwenyewe alikuwa anajijua kuwa nimeokoka. Ndio maana alipopokea hiyo pesa aliyopewa, alipopokea hiyo pesa wakati huo, sio leo, miaka ya 2000, alipopokea hiyo pesa 600,000 kwa wakati huo ni pesa kubwa. Alipopokea hiyo pesa aliweka iwe siri, aliweka iwe siri. Yesu anasema ni afanyayo kwa siri myaweke juu ya paa. Sirini huwa kuna vitu vingi sana vinavyoendelea, na kwa kadri unavyoviweka hivyo sirini ndivyo ambavyo vitakuletea madhara makubwa siku za mbele. Ni vyema kila jambo linalotokea ambalo unadhani linaweza likahatarisha wokovu wako, lile jambo liweke wazi mapema, liweke wazi tu mapema. Kama una wazazi wa kiroho wakusaidie lile jambo, vinginevyo unapotea. Na wakati huo anasema mama yake alimuonya sana kwamba unaenda Dar es Salaam, lile jiji sio zuri, lile jiji jiepushe sana na wanaume, lile jiji lina wanaume wengi sana ambao wana uwezo wa kuchezea na kukuacha mahali. Mimi sikutaka kusikiliza hata part 2 ambayo inaelezea ndoa na changamoto za ndoa alizopitia. Mimi nilitaka ni deal na source, nini kilisababisha, nini kilipoteza wito wa Mungu kikaingiza pesa kuwa nzito kwenye moyo kuliko wito wa Mungu. Baada ya kuficha ficha kuhusu hizo hela, hatimaye baadaye akaenda kurekodi kwa siri, kuanza kuuza tape.
Huyo mfadhili anaendelea tu kumfadhili, anamfadhili matamasha, kurekodi album mpaka inaisha, vizawadi zawadi, vizawadi zawadi vya hapa na pale, nguo, viatu. Kumbe huyo mfadhili amesha seti mipango na mtu mwingine, na huyo aliyeseti naye mipango ameshamwambia kwamba ameshakukubali wewe, amesema anakupenda. Niongee jambo moja, hapa ni mjini, hapa ni mjini, hapa ni mjini, hapa Dar es Salaam, hapa ni mjini. Mjini hakuna mashamba, mjini shule hakuna mashamba. Na usije ukaamini kula cha bure, cha bure ambacho hujakigharamikia. Usije ukaamini kirahisi hivyo. Usije ukaamini kula kitu cha bure bure. Usije ukaamini kirahisi kiasi hicho. Usije ukaamini. Usiamini kabisa kula bure. Kula bure usiamini, usiamini. Sasa kitu cha kwanza kilichomponza kabisa ni kuwa na mazingira ya kuficha ficha vitu, na akiwa anafahamu kwamba huyu anayeitwa sponsor huenda ana lengo nyuma ya pazia. Sababu pesa ya kwanza aliyopewa hakwenda kurekodi, aliificha ile pesa kwa lengo la kutaka kupima moyo wa huyu mfadhili. Na ni kweli kwamba kutokana na hali ya uchumi ya pale nyumbani ikamsababisha akubaliane na yule mfadhili na aende kurekodi. Hatimaye akajikuta mfadhili anaanza kusema kwamba mimi nilikuwa nakusaidia kwa sababu nishajua wewe utakuwa mke wangu. Nishajua wewe utakuwa mke wangu na nishaambiwa ulikubali. My dear, hapa ni mjini. Pesa ambazo waimbaji wanaweza kuwa wanazipata kwenye matamasha, sio kwenye kwenda kurekodi. Sijajua waimbaji mnakuwa mnatafuta nini hasa. Mimi sio mwimbaji in search na wala sio mhubiri in search. Mimi naongea tu yale ambayo ninaishi. Naongea yale ambayo ninaishi, naongea yale ambayo Mungu amenisaidia. Naimba vile ambavyo Mungu amenisaidia. Wimbo wa kwanza wa Bahati Bukuku ulikuwa ni Nyakati za Mwisho. Tuweni macho, mruhusu Yesu afanye marekebisho. Lakini mwisho yote huko mbele ndo akaja kuimba Dunia Haina Huruma, ambayo imetokana tu na midhambi uliyofanya, ulimokosea unamjua, alimokosea unamfahamu. Maelezo yake ukiyasikiliza, saikolojia yake inaonyesha maeneo yote aliyokuwa anakosea anayajua. Ile saa alipokuwa anapokea hela na kuiweka iwe siri, kuificha kule, kuficha sirini, ili asije akawaambia wazazi wake akaonekana amehongwa. Haya ni maelezo yake, akaonekana amehongwa. Inaonyesha kabisa alikuwa anajua hizi hela ninahongwa hapa. Alikuwa anajua saa ambayo analetewa zawadi, pamoja na kwamba aliyekuwa anamletea zawadi alikuwa anamletea kana kwamba ni za kwake. Alikuwa anajua saa ambayo anaambiwa bwana, usivae kijijini kijijini hivi, Vaa hizi nguo hizi, vaa hizi nguo, kuna mzungu aliletea toka Ulaya. Kumbe ni nguo ambazo zimenunuliwa kwa pesa za mfadhili. My dear, hapa ni mjini, hapa ni mjini. Unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kuwa mhubiri. Mhubiri kabisa, ukitaka usimame na msimamo wako ili pesa isikuyumbishe, jambo la kwanza, fanya kazi yako mwenyewe. Jambo la kwanza, fanya kazi yako mwenyewe. Pili, ridhika na ulichonacho, ridhika na hali ulionayo. Usio na tamaa ya mali, usitake kupata vingi kuliko unachoweza kutengeneza. Fanya kazi yako. Pili, usiwe na tamaa ya mali, ridhika na unachokipata. Kama ni kidogo, ridhika nacho. Ishi hivyo, mwimbaji, ishi hivyo. Utadumu, utakuwa na heshima, utakuwa una status kubwa siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi. Vinginevyo utatrendi kwa wakati fulani, na ni shetani atakaye kupromote utrendi ili akakupige na mshindo wako uwe mkubwa. Naongea hapa ndipo Bahati Bukuku ulipopotelea, ulipopotelea kabisa. Na hata sasa hivi wewe mwenyewe unajijua uko kwenye channel gani, uko kwenye track gani.
Ni kweli uimbaji nikawa umeacha, umeenda kuanzisha kanisa, lakini kote huko, yani kote huko wewe mwenyewe unajijua wokovu ulishachaga. Wokovu ulishachaga. Shachaga wokovu. Wachumba walipoanza kukujia, shetani alipokusogezea watu. Unajua shetani huwa ni mjanja sana. Wakati ambao kwanza moja lengo lake kuu lilikuwa ni kuua kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo ile namna ya kukuletea wafadhili, taka kuimba, sio kadhani watu nimeona huduma kubwa ndani yako. Amna, lengo lao ni kutengeneza hiyo, kutumia hiyo kutengeneza pesa. Imagine wewe unasikia mtu mfadhili baadaye anasema nilikuwa nafikiria kukua. Mfadhili gani wewe? Shetani mkubwa. Mfadhili gani wewe? Mfadhili gani wewe? Mfadhili. Ndugu, wakati mwingine ukipata nafasi, chukua muda, nunua hichi kitabu, kitakusaidia pia. Kitakusaidia ujue ni kwa nini unaweza ukawa unatoa sana sadaka. Wanakuambia toa, mguse Bwana. Alafu mwisho wa siku unachopata ni utofauti, unafilisika. Lakini niseme tu jambo moja juu ya ndugu yangu, niseme jambo moja kwamba nakusikitikia sana. Hapo ulipo sasa hivi una mchakato mgumu sana kuokoka, mgumu sana kwenda kulelewa chini ya mtu na kusikiliza maelekezo yake, kuanza kufanya kazi zako mwenyewe ni vitu vigumu. Sasa hivi ushazoea kuishi kwa pesa za watu, lakini nikupe tu pole, japo wokovu bado upo, wokovu, kutembea na Mungu, uhalisia wa mwanadamu bado upo. Nimeongea haya ili mwingine yote unaweza kuonekana una kipawa cha Mungu, una karama ya Mungu ndani yako. Situmie ovyo ovyo. Hapa ni mjini. Mjini watu wako hapa mjini, shule, hakuna mashamba hapa. Kwa hiyo pokea pokea tu pesa vya watu ovyo ovyo, alafu utaona kitakachotokea. Takie neema nyingi ya Kristo Yesu pamoja nawe. Amen.